Za dini zote duniani kuna amri 10 za Mungu ambazo watu wote ulimwenguni wanazifuata. Lakini hii imekuwa kinyume kwa wafuasi wa dini ya Iglesia Maradonian ambayo asili yake ni huko Argentina. Dini ya Iglesia Maradonian ilianzishwa mwaka wa 1998 na wafuasi wa mcheza soka maarufu duniani na mzaliwa wa Argentina ni Diego Maradona, ambapo wafuasi hao wanamsujudu Maradona kama mungu wao. Kwenye dini hiyo ambayo mpaka sasa ina wafuasi takribani 200,000 mpaka sasa, amri zao 10 sio zile ambazo wengi wanazifahamu ama wengi tunazifahamu ambazo ni amri 10 za Mungu katika dini mbalimbali. Wao wana amri 10 zao ambazo ukiwa mfuasi lazima uzifuate kama zilivyo kwa amri 10 za Mungu katika dini mbalimbali. Amri 10 hizo zinasema hivi: namba 1, mpira haujawahi kuchafuliwa. Namba 2, penda soka zaidi ya yote. Namba 3, tangaza mapenzi ya dhati kwa Diego Maradona na uzuri wa soka. Namba 4, tetea jezi ya Argentina. Namba 5, sambaza habari za Diego Maradona na miujiza yake ulimwenguni pote. Namba 6, enzi hekalu alilochezea na mashati yake matakatifu. Namba 7, usimtangaze Diego Maradona kama mwanachama wa timu yoyote ile. Namba 8, hubiri na kueneza kanuni za kanisa la Maradona. Namba 9, lifanye Diego kuwa jina lako la katikati. Namba 10 ama amri namba 10, mpe mtoto wako wa kwanza wa kiume jina la Diego Maradona. Hizi ni amri 10 za dini hiyo ya Maradona, ambapo Maradona wanamwenzi kama Mungu. Dini hiyo haijaishia hapo tu, kwani pia ina sala yake maalum kama walivyo Wakristo ama dini mbalimbali, yaani sala ya Baba Yetu ambayo wao wanaita Diego wetu awa Diego, inayomuomba Diego Maradona ikisema: Diego wetu uliye dimbani, mguu wako wa kushoto utakaswe, tuletee uchawi wako, fanya magoli yakumbukwe mbinguni na duniani, tupatie uchawi kila siku, samehe kikosi cha Uingereza kama tulivyosamehe Napoleon Mafia, usiruhusu kukamatwa nje na utuokoe kutoka kwa Havelange na Pele. Nikikufafanulia zaidi, baadhi ya watu waliotajwa kwenye sala hiyo ya Our Diego ni hawa: Napoleon Mafia ni kundi la kimafia lililokuwa likijihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, ngono na baadhi ya mambo yasiyofaa ya uvunjaji wa sheria. Havelange alikuwa ni mwanasheria wa Brazil ambaye pia alikuwa ni rais wa FIFA wa mwaka wa 1974 mpaka 1998. Pele ni mcheza soka maarufu zaidi duniani kutokea huko nchini Brazil. Hizi ni amri 10 za dini ya Maradona pamoja na sala zake.